Jani na timu ya taifa ya Kenya ya wanaume ya Rollball iliendelea na ushindi wao mkubwa katika kombe la dunia la Rollball kwa ushindi mkubwa dhidi ya Pakistan na kuendelea mwanzo wao wa kutoshindwa huko Dubai. Mabingwa watetezi walikuwa na nidhamu ya mchezo wa kushambulia kwa kasi ili kudhibiti mechi mapema na kudumisha kasi katika vipindi vyote viwili. Timu ya Kenya sasa inaelekeza umakini wao kwenye mechi yao ijayo dhidi ya Sri Lanka, huku wakiendelea na harakati zao za kutetea taji la dunia.
Yesterday we watched Pakistan play and we got to analyze their system of play. Yeah, the coach put us together, we analyzed the system of play, we saw where the highways are, and that's why we utilized them.
We had a lot of energy, having changed the whole team in the second half, because the first half we had a different team, then the second half we changed the whole team.
Kwingineko, timu ya Kenya ya mpira wa mikono ya wasichana wa ufukweni ya chini ya umri wa miaka 17 iko tisti kwa mechi dhidi ya Senegal kabla ya mechi ya marudiano katika fainali ya michezo ya vijana ya Afrika ya mwaka huu huko Luanda, Angola. Chini ya kocha Evans Owino, timu hiyo ilipata pigo lake la kwanza Jumatatu ikipoteza kwa mikwaju penalti dhidi ya Senegal baada ya mechi hiyo kumalizika kwa seti moja kila mmoja kwa muda wa kawaida. Senegal ilishinda shindano hilo kwa mikwaju ya penalti licha ya kupoteza. Kambi ya Kenya inasalia na imani ya kubadilisha mambo wakati pande hizo mbili zitakapokutana tena kwenye fainali ya Jumatano.
Ya kwanza wametushinda, lakini ya pili tukawashinda. Tumeenda shootout, wametushinda tu na point moja, lakini naamini hiyo finali tutakutana na wao tena tutawapiga.
Kwa weakness zao nadhani tuta capitalize. Nadhani kama first half umeona ilikuwa kila tukifunga bao refa anasema player yetu amelanda ndani ya D ama amewalk ama amefanya nini, so hizo mistake tuenda zirekebisha, ndo tukikutana nao next time tuwapige vizuri sana.
Zimekatika dakika.